Vita kati ya Urusi na Ukraine leo imeingia siku ya 872. Taarifa ambazo zimetolewa kutoka mstari wa mbele juu ya vita hivyo imeonyesha kuwa shambulio la ndege isiyo na rubani ya Ukraine ilisababisha moto katika kiwanda kinachozalisha vifaa vya umeme na vifaa vinginevyo katika mji wa Korenevo katika mkoa wa Kursk nchini Urusi, mji unaopakana na taifa la Ukraine. Gavana wa mpito katika mkoa huo alibainisha. Wakati huo, Wizara ya Ulinzi ya taifa la Urusi imesema mfumo wa ulinzi wa anga wa taifa la Urusi uliharibu ndege 13 zisizo na rubani za Ukraine usiku wa kuamkia leo, ikiwemo ndege moja isiyo na rubani katika eneo la Kursk. Jeshi la wanamaji la Ukraine lenyewe limetoa taarifa likisema kuwa meli ya mwisho ya doria ya majini ya Urusi imeondoka Crimea inayokaliwa na Urusi. Imebainisha kuwa kuna uwezekano meli hiyo imeelekea katika uelekeo mwingine, na hii ni baada ya kampeni ya kijeshi ya vikosi vya Ukraine kushambulia katika rasi ya Bahari Nyeusi. Kwingineko, inaelezwa kuwa mtu ambaye bado hajatambulika aliyerusha guruneti katika ofisi ya jeshi katika mji wa magharibi mwa Ukraine wa Buski usiku wa kuamkia leo na kusababisha mlipuko, lakini hakuna mtu aliyejeruhiwa kutokana na shambulizi hilo. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na polisi katika eneo hilo. Polisi imesema katika taarifa kuwa wanachunguza tukio hilo katika kipindi ambapo Ukraine inaongeza juhudi zake za kuwaingiza raia katika vikosi vya jeshi zaidi ya miezi 28 tangu Urusi ilipovamia taifa hilo. Inaelezwa kuwa nchini Ukraine kumekuwa na visa vya mara kwa mara kwa wanaume wanaokimbia Ukraine ili kuepuka huduma za kwenda jeshini. Katika miezi ya hivi karibuni kumekuwa na ripoti za vyombo vya habari nchini Ukraine zikibainisha kuwa vurugu zimeripotiwa katika ofisi zinazoandikisha wanajeshi wapya. Katika hatua nyingine, bunge la Marekani limeitaka ikulu ya White House kufichua iwapo Urusi inashirikiana na China kuhusu namna ya kuzishinda silaha za Marekani zinazotumika katika uwanja wa vita nchini Ukraine. Kumekuwa na taarifa juu ya uwezekano wa msaada wa silaha za kijeshi wa China kwa vikosi vya jeshi la taifa la Urusi, jambo ambalo limepelekea mashambulizi ya vikosi vya Urusi kuzoofisha ufanisi wa mifumo kadhaa ya silaha za Marekani ambazo hazijatajwa. Taarifa imetolewa zaidi ikitaka kuangalia namna ya kupunguza uwezo wa Urusi kukabiliana na silaha za Marekani zilizopelekwa Ukraini. Wakati hayo ya kijili, Rais Volodymyr Zelensky ameomba ndege za kivita aina ya F-16 ili kuilinda Ukraine. Volodymyr Zelensky ameyataka mataifa ya magharibi kutuma mifumo zaidi ya ulinzi wa anga ya Patriot na ndege za kivita za F-16 ili kulinda nchi hiyo dhidi ya mashambulizi ya makombora ya Urusi. Kwa mujibu wa Zelensky, Ukraine inahitaji mifumo 25 ya ulinzi wa anga ya Patriot na ndege zaidi za kivita za F-16 ili kulinda kikamilifu anga lake na kulinda nchi nzima kutokana na mashambulizi ya makombora ya Urusi. Katika hatua nyingine, inaelezwa kuwa Pentagon imetetea marufuku yake dhidi ya Kiev kuilenga Urusi kwa silaha za masafa marefu za Marekani kwa sababu Marekani bado ina wasiwasi juu ya uwezekano wa kuongezeka kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, na inaelezwa kuwa itaendeleza marufuku yake dhidi ya mashambulizi ya makombora ya masafa marefu ya taifa la Marekani katika ardhi ya Urusi. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Pentagon, Meja Jenerali Pat Ryder. Utawala wa Rais Biden unaruhusu Ukraine kufyatua silaha katika ardhi ya Urusi kwa lengo tu la kuvishambulia vikosi vya Urusi ambavyo vinashambulia au kujiandaa kufanya mashambulizi. Wasiwasi uliopo ni kwamba endapo silaha zitatumika kufanya mashambulizi zaidi katika ardhi ya taifa la Urusi, silaha hizo zilizotengenezwa Marekani zinaweza zikachochea Urusi kupanua vita zaidi.